Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye upande wa biashara tutakuwa naye Gordon Mawanja, kwenye michezo tutakuwa naye Mohamed Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kupeleka wataalamu masuala ya udongo na mbegu Tabora kushiriki kufanya utafiti na uchambuzi wa aina ya udongo. Na katika habari za kimataifa, wanawake Sudan wakabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia.
Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema ili kuendana na kasi ya serikali ya mapinduzi ya teknolojia ya uchumi wa kidigitali, serikali itahakikisha inashirikiana na sekta binafsi ili kuongeza upatikanaji wa simu janja. Kwa taarifa tuungane na Goodluck Msola.
Waziri Silaa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akishuhudia ushirikiano baina ya kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi ya Vodacom pamoja na kampuni ya MultiChoice Tanzania kupitia jukwaa la Showmax, ambapo amesema katika kipindi hiki cha utekelezaji wa mkakati wa uchumi wa kidijitali bado jitihada zinahitajika katika kuongeza kasi ya umiliki wa simu janja.
Sasa umesema vizuri kwamba kwenye digital economy kuna mambo mengi. Kuna mambo ya connectivity, kuna mambo ya coverage. Nadhani unafahamu mradi wa Digital Tanzania Project ambao unapeleka minara ya mawasiliano, makampuni na yenyewe yanafanya kazi ya kuongeza, kuna mkongo wa taifa chini ya TTCL, yote ni connectivity. Lakini baada ya kupata connectivity lazima mwananchi awe na device, na penetration ya smart device zikiwemo smartphones iko chini. Ziko jitihada, na jitihada hizi zipo za serikali, zipo za sekta binafsi. Kuna mpango Vodacom wanaouendesha ambao na sisi kama serikali tunausupport. Kikubwa ni kuhakikisha either smartphone ama simu yenye sifa za smart zinapatikana kwa Watanzania wengi zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya MultiChoice nchini Tanzania Jacqueline Wiso pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi Vodacom Philippe Desmil wamesema kupitia jukwaa hilo wa Tanzania watapata nafasi ya kushuhudia maudhui ya Kitanzania, huku jukwaa hilo likitegemewa kutumika kufundisha wanavyuo wa Kitanzania wanaotarajiwa kusaidia katika sekta ya mawasiliano kwa umma.
Generation yetu ya vijana inafaidika vipi? Generation yetu ya vijana inafaidika kwanza ni kwenye swala la bei, kwa sababu ndio maana tumesema kwamba pia tutakuwa na ushirika na wanavyuo, kwa sababu hizi ni bei ambazo wanaweza wakazi afford kuangalia pale ambapo wanakuwa na mapumziko na nini, sio wakati wa mitihani. Tunaamini wao ni watu wazima, wanaweza kujipanga muda wao, lakini pia kuna wanafunzi ambao wanasoma yale masomo ambayo yako kwenye tasnia ya sanaa na utamaduni. Wanafunzi hao wanaweza kubenefit kwa kuanza kuwa producers na tunawajenga. Na sisi MultiChoice kwa muda mrefu tumekuwa na program ya kuwaelimisha wanafunzi wao kupata training mbalimbali na kuweza kupata njia na mbinu mbalimbali za kuweza kucreate content, na baadhi yao tumeanza tayari kuona ni producers ambao wametokana na program inaitwa MultiChoice Talent Factory.
Naye Furaha Limu, mkurugenzi msaidizi idara ya teknolojia kutoka Vodacom, amesema kampuni hiyo imejipanga kuhakikisha inaweka nguvu katika usambazaji wa simu janja hususan za gharama nafuu katika jamii nyingi ili kuongeza upatikanaji wa simu hizo.
Tunavyosema kwamba ukiwa na maudhui lakini pia unavyokuwa na smartphone, tunajua kabisa maudhui au internet inaendana pamoja na smartphone. Kwa kulitambua hili na ukiangalia ile smartphone penetration kwa Tanzania bado kidogo. Kwa hiyo tunakwambia sisi kwa shilingi 1000 tu unaweza ukamiliki simu yako janja na ukaweza kupata haya maudhui ya Showmax.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Barabara za vijijini kutoka mikoa minne ya Tanga, Geita, Lindi, Iringa zinatarajiwa kurekebishwa na kujengwa upya ili kuwezesha wananchi wa maeneo hayo kusafirisha mazao yao pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwa ni sehemu ya mradi maalum kwa ajili ya maboresho ya barabara za vijijini. Goodluck Msola ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa mradi huo unaofahamika kama CRBM, ukiwa umelenga kushirikisha makundi maalum katika maboresho ya barabara vijijini, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na masuala ya kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema katika mradi huo jamii ikiwemo watu wenye ulemavu watanufaika kwa shughuli mbalimbali ikiwemo za kukuza shughuli za kiuchumi hususan usafirishaji wa mazao kutoka shambani kwenda sokoni.
Mradi huu kwanza ni mradi mkubwa sana kama mlivyosikia, lakini mradi huu unakwenda kubadilisha maisha ya watu katika eneo kubwa sana. Kwa mfano wale watu wa vijijini kule ambao maisha yao ni kwamba hayana connection tuseme na what is going on katika Mnyororo mzima wa faida, kwa maana wako watu wanalima lakini wanafikishaje mazao yao masokoni imekuwa ni shida sana au imekuwa ni changamoto. Mradi huu unakwenda kutatua, kwa sababu mradi huu ni unakwenda kuunganisha barabara za vijijini na barabara za mkoa, lakini pia na barabara kuu za taifa.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara vijijini TARURA Victor Seff amesema mikoa minne ambayo itarekebishiwa miundombinu pamoja na ujenzi wa miundombinu ya barabara itakuwa ni kutoa nafasi kwa makundi yote ikiwemo walemavu kunufaika pamoja na uwepo wa miundombinu ya barabara.
Na leo tulikuwepo hapa kushuhudia uzinduzi wa methodology ambayo inaitwa Community Based Routine Maintenance chini ya mradi wa RISE. Huu mradi wa RISE unahusikana na uboreshaji wa barabara za vijijini, lakini vile vile kutoa fursa za kijamii na kiuchumi kwa wananchi ambao mradi utatekelezwa kwenye.
Naye mkurugenzi wa shirika la kazi ulimwenguni ILO upande wa Tanzania Caroline Mugara amesema katika utekelezaji wa mradi huo ni muhimu wakandarasi wazawa wakashiriki ili kupata matokeo bora ya mradi huo.
Kama mlivyosikia TARURA ikisema, wale watu ambao wamezungumza leo wote, huu ni mradi ambao unaenda kwa jamii, grassroots wanavyosema kwa kizungu. Yaani ni mradi ambapo unaenda kupatia nguvu yale makundi ya kijamii nyumbani kuweza kuangalia miundombinu ya nchi in terms of maintaining ya mabarabara. Barabara kama vile ulisikia mkurugenzi wa TARURA alisema, ukishirikisha wenyeji kwa utengenezaji wa barabara wataajibika kuweza kuhakikisha barabara iko maintained, kuweza kuhakikisha ile infrastructure inakuwa protected na community.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limemkamata Juma Peter Ntobela katika kijiji cha Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kwa tuhuma za kuuza mbegu za pamba za ruzuku ya serikali gunia 30 kwa mtu ambaye bado anatafutwa na jeshi hilo. Mwamvita Mkondo ametuandalia taarifa.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema mtuhumiwa huyo ni kati ya watuhumiwa wanne waliokamatwa Novemba 15 katika kijiji cha Mwamishoni kata ya Bubiki wilayani Kishapu mkoani Shinyanga na gari aina ya Fuso lililokuwa limebeba mbegu za pamba mifuko 210. Kati ya mifuko hiyo, mifuko 107 ilikuwa imeibiwa kwenye chama cha msingi cha AMCOS Mwamishoni.
Mnamo Novemba 23, 2024 katika kijiji cha Maganzo wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga alikamatwa mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kuuza mbegu za pamba za ruzuku ya serikali gunia 30 kwa mtu ambaye bado anatafutwa. Pia mnamo tarehe 15 2024 huko katika kijiji cha Mwamishoni kata ya Bubiki wilaya ya Kishapu mkoa wa Shinyanga walikamatwa watuhumiwa wanne na gari moja aina ya Fuso ikiwa imebeba mbegu za pamba mifuko 210. Kati ya hiyo mifuko 107 iliibiwa katika chama cha msingi cha AMCOS Mwamishoni.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limekamata wahamiaji haramu 7, watatu kutoka katika kijiji cha Mseki kata ya Burungwa wilayani Ushetu mkoani Shinyanga na wengine wanne kutoka katika kijiji cha Nyamilangano wilayani Ushetu mkoani Shinyanga kwa kosa la kuingia nchini bila kibali.
Kukamata wahamiaji haramu 7.
Polisi mkoani humo limetoa wito kwa jamii kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani jeshi hilo limejipanga kikamilifu kuhakikisha usalama wa wananchi wote watokapo majumbani kwao na pindi warudipo.
Shukran sana Mwamvita Mkondo na taarifa hiyo. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamad amesema kuanzishwa kwa kamati ya maadili na elimu ya afya Zanzibar kutasaidia jeshi la polisi katika kutoa elimu kwa wananchi kukabiliana na uhalifu na kuporomoka kwa maadili. Taarifa inasomwa na Nezia Masinde.
Akizungumza na kamati hiyo iliyofika makao makuu ya polisi Zanzibar kwa lengo la kujitambulisha, CP Hamad amesema jeshi la polisi litashirikiana na kamati hiyo katika kufanikisha majukumu ya kamati ya maadili na elimu ya afya.
Sasa hili jambo ambalo mmelijia, kwanza niseme nimefurahishwa kuundwa kwa hii kamati.
Kwa sababu tumekuwa na mazoea ya kuamini kwamba swala la usimamizi wa sheria ni swala la polisi, kwamba mtoto kalawitiwa huko, kabakwa huko, tunamwangalia polisi kafanyaje. Sawa, naweza nikasema ni swala la kwetu, lakini sisi kuna stage ambayo tunaingia, lakini swala laanzia kwenye malezi kule. Hivi tukijifikiria sisi wenyewe malezi tulivyolelewa sisi na wazazi wetu ndio malezi ambayo tunawalea watoto wetu, au jamii inalea watoto sasa hivi katika mazingira hayo. Yote kimsingi ni mambo ambayo mimi nimeyapokea, na niwahakikishie kwamba mmesema nguvu ya dola inahitajika. Nguvu ya dola mimi niwahakikishie ipo.
Naye katibu wa kamati ya maadili na elimu ya afya Zanzibar, Hamad Bakar Magarawa, ameeleza kuwa lengo la kamati hiyo ni kufika makao makuu ya polisi Zanzibar ni kutafuta ushirikiano na jeshi la polisi na kufanya kazi kwa pamoja katika kutoa elimu kwa jamii.
Lakini leo nimekuja hapa na kamati yetu hii ya elimu ya afya na maadili kwa lengo la kuja kujitambulisha kwa kamishna wa polisi. Kama unavyojua majukumu yetu na mwelekeo wetu, kuna baadhi ya mambo yanahitaji nguvu na yanahitaji mkono wa jeshi la polisi. Na bahati nzuri miongoni mwa wajumbe ambao wamo kwenye kamati hii, mmoja anatoka katika jeshi la polisi, kwa sababu tuna mambo ambayo tunakwenda kuyafanya ikiwemo kutoa elimu kwenye jamii, lakini vile vile kuibua changamoto ambazo zinahusiana na maeneo maalum ya jamii. Kwa hiyo tumehisi ni bora tuje tumuone kamishna wa jeshi la polisi, kwa sababu na yeye ni mtendaji mkuu katika eneo hili la Zanzibar. Kwa hiyo tukasema tusaidiane kubadilishana mawazo, lakini kuoneshana njia.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya maadili na elimu ya afya Biubwa Ramadhani Said ameiomba jamii kutoa ushirikiano kwa kamati hiyo wakati wa utoaji elimu ya maadili na afya ili kufikia adhma iliyowekwa.
Haya masuala ya utulivu katika nchi yetu na unyanyasaji pamoja na maadili pamoja na afya. Na mchango wangu ama wito wangu kwa jamii, tunaomba tunapotangazia kwamba tuna hizi semina katika mitaa yenu, tunaomba muitikie kwa wingi, kwa sababu kutokana na mporomoko wa maadili jamii nzima inatakiwa iyafahamu haya ambayo tunakuja kuwafundisha. Tunawaomba muje, na tunashukuru kwamba serikali alhamdulillah kututeua sisi kuifanya hii kazi. Kwa hiyo sisi bila nyinyi jamii hatuwezi kuifanya hii kazi.
Asante sana Nezia Masinde na taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa licha ya jitihada zinazofanywa na serikali na taasisi zisizo za kiserikali dhidi ya utoaji wa elimu kuhusu ukimwi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, swala la unyanyapaa kwa waathirika bado limekuwa changamoto na kusababisha vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Taarifa na Innocent Oromo kutoka Ruvuma.
Hayo yamebainishwa na Baraza la Watu wanaoishi na Virusi vya Ukimwi nchini TACOFA katika hafla uzinduzi ya wiki ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo kitaifa anafanyika mkoani Ruvuma, akimwakilisha mwenyekiti wa baraza hilo Joseline Mtono ambaye ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wanaoishi na VVU nchini, amesema suala la unyanyapaa ni moja ya changamoto inayoathiri juhudi za kutokomeza ukimwi.
Unyanyapaa na ubaguzi wa VVU bado ni changamoto katika jamii, hivyo huathiri juhudi za kutokomeza ukimwi. Kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayohimiza juu ya mabadiliko ya tabia, kujikita katika kuelimisha jamii nzima, kuachana na tabia hatarishi ikiwamo vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu.
Dr. Catherine Joachim ni mwakilishi kutoka Wizara ya Afya akitoa taarifa kwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, amesema kwa mujibu wa taarifa ya maambukizi ya VVU ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa vijana wa kike kati ya miaka 15 hadi 24 wanaoishi katika maeneo ya migodi na maeneo ya pembezoni mwa maziwa na bahari wapo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya VVU.
Vijana wa kike kati ya miaka 15 na 24 wanaendelea kuwa katika hatari, hasa katika miji na vitongoji yanakopita malori ya kusafirisha makaa ya mawe, kwenye machimbo madogo madogo na kwenye shughuli za uvuvi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposhiriki katika wiki hii ya maadhimisho ya Siku ya Ukimwi Duniani, tuendelee kujipambanua katika utoaji wa elimu ya kinga, upimaji na kupata huduma za matibabu kwa wale watakaobainika kuwa na VVU.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kenal Ahmed Abbas Ahmed ametoa wito kutoa elimu zaidi katika maeneo yenye machimbo na pembezoni mwa ziwa Nyasa kufuatia kuwepo kwa shughuli za uchimbaji wa madini na VVU. Mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa ambayo ipo kwenye hatari ya kundi la vijana wa kike kati ya miaka 15 hadi 24 kupata maambukizi mapya ya VVU.
Zaidi ya wananchi 100 wamepatiwa tiketi za usafiri bure kati ya wananchi 1500 wanaotegemea kusafiri kwenda mikoa mbalimbali nchini, ikiwa ni katika kuhamasisha matumizi ya malipo ya kidigitali kupitia mfumo wa lipa namba. Taarifa ya Goodluck Msola inasomwa na Miriam Mlaponi.
Wananchi hao kutoka maeneo mbalimbali ambao wamepatiwa tiketi hizo katika stendi ya mabasi ya Magufuli Mbezi Luis, Dar es Salaam kupitia kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi za Vodacom, ambapo mkurugenzi wa M-Pesa Epimack Mbeteni na Brigita Shirima, mkurugenzi wa biashara Vodacom, wamesema licha ya kutoa tiketi bure, pia watagawa tiketi bure za usafiri wa treni ya SGR, ndege na boti sanjari na utoaji mafuta bure ili kuhamasisha matumizi ya malipo ya kidijitali.
Tunavyosema kampeni yetu ambayo tumeanzisha leo, Shangwe Popote ukitumia M-Pesa, tulimaanisha kwamba tutawarudishia nauli wateja 1500. Narudia tena, tutawarudishia nauli wateja 1500 ambao watasafiri kwa njia ya basi katika eza wanaelekea Moshi, Arusha, lakini Mtwara, Mbeya na Mwanza. Wote hao sasa Master Shangwe kama unavyomuona hapa yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuwarudishia nauli yao nzima ambao ni wateja 1500.
Kwa upande wake, mmoja wa mameneja wa mabasi yanayofanya safari kwenda mikoani akizungumzia zoezi hilo amesema hatua hiyo imeongeza hamasa kwa kampuni hizo kusafirisha abiria huku akijipanga kukabiliana na kasi ya abiria katika kuelekea mwisho wa mwaka.
Hichi kinacholetwa na Vodacom ni kitu kizuri sana na kitu ambacho kitavutia zaidi abiria kutokana na ofa zinazotoka, na hapo tunaamini kweli Vodacom shangwe.
Kwa ujumla, kuelekea kipindi hichi cha mwisho wa mwaka, ninyi watu wa mabasi mnafanya nini hasa kuhakikisha kwamba mnakabiliana na ile ongezeko la abiria ambalo lipo?
Kutokana na hichi kinachofanyika na kuelekea mwezi huu wa 12 ambao ni mwezi wa abiria, tutazidi kuwashawishi abiria wetu na kuzidi kuwapa hamasa juu ya kukata tiketi zao na M-Pesa shangwe.
Nao baadhi ya wasafiri walionufaika na tiketi za bure wameomba madereva kuwa makini katika kuelekea kipindi cha mwisho wa mwaka.
Hali ya usafiri ni nzuri kwa mabasi yaliyo mengi, ingawa labda ipo changamoto kwa baadhi ya mabasi au changamoto za kiusafiri mnapokuwa njiani, lakini kwa ujumla hali ya usafiri ni nzuri kwa sababu barabara zetu zimeimarika kwa kiasi kikubwa, sehemu kubwa tembea kwenye lami.
Neno lako kwa serikali na kwa abiria kuelekea kipindi cha mwisho wa sikukuu kwa ajili ya mapumziko.
Kwa kweli, kwanza cha kwanza ninachosema, mimi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wanaendelea kuboresha miundombinu.
Shukran sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa hapa studio na Miriam Mlaponi. Pikipiki 8 na bajaji 2 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 45 zimetolewa kwa umoja wa madereva bajaji na wamiliki jijini Mbeya kupitia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa lengo la kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuajiri watu wengine. Taarifa Dana Smelta kutoka Mbeya inafafanua.
Akizungumza katika maadhimisho ya miaka 15 ya Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki jijini Mbeya, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson, ambaye ndiye mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya, amesema wapo watu walioanza kwa kukopa na hata kufikia kumiliki bajaji na pikipiki zao wenyewe.
Wako watu ambao walianza kwa bodaboda moja, kwa kukopa wakanunua na nyingine wao wenyewe na nyingine na nyingine. Kwa hiyo na wao wameajiri watu wengi. Kwa hivyo hata kundi hili la bajaji mnaweza kupiga hatua. Bajaji hizi na pikipiki hizi mbunge wenu amekabidhiwa, na msiwe na wasiwasi. Nitakaa vizuri na mwenyekiti wa bajaji, nitakaa vizuri na mwenyekiti wa bodaboda, tutengeneze utaratibu mzuri ili vyombo hivi vilete huko umoja na sio manunguniko.
Kwa upande wake, meneja masoko na uendelezaji biashara kutoka benki ya PBZ, Mohamed Ismail, amesema kwa ushirikiano walionao na mbunge wa Mbeya mjini, zoezi hilo litakuwa endelevu, kwani wao wapo sambamba kuunga mkono jitihada zote za serikali.
Upendo uliokuwepo wa mbunge wetu Dr. Tulia. Hili jambo, hizi zilizokuja hapa ni mwanzo tu, hili litakuwa ni zoezi endelevu, zitakuja kwa ushirikiano wa mbunge wetu Dr. Tulia. PBZ tupo mbele katika kuunga jitihada za viongozi wetu zilizowekwa na viongozi wetu kwa lengo zuri la wananchi, kama anatupigania rais wetu Dr. Samia na hapa mbunge wetu anapotupigania ili tupate maendeleo.
Na sisi hatuko nyuma kuunga mkono jitihada hizi.
Aidha, mwenyekiti kutoka shirikisho la bajaji taifa Saidi Chenja na afisa habari taifa wa madereva bajaji na pikipiki Tito Lazaro wameeleza changamoto wanazokutana nazo kwenye kazi zao na wameomba serikali kuwasaidia.
Mkataba haujali ugonjwa wa dereva, madereva tunaumia. Kwa hiyo wewe kama spika wa bunge, tuna imani ili lifikishe, ili muweze kutusimamia ipasavyo, madereva tuweze kujikwamua kimaisha, kwani hii ni ajira.
Mheshimiwa, kupata leseni ya udereva wa pikipiki kwa dereva inamgharimu mpaka shilingi 200,000. Hiyo ni gharama kubwa sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kwa mamlaka yako ndani ya bunge tunakuomba, tunaomba leseni ipungue kutoka shilingi 70,000 angalau iwe shilingi 20,000 ili kila dereva hapa aweze kuwa na leseni ya udereva.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TVE Habari, na sasa tuungane na Godwin Mawanja kwa habari za biashara.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaahidi kupeleka wataalamu masuala ya udongo na mbegu Tabora kushiriki kufanya utafiti na uchambuzi wa aina ya udongo.